Ujumbe wetu wa leo unatoka kitabu kile cha Waebrania sura ile ya pili, tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa nne. Ujumbe wa leo ni kitabu kile cha Waebrania sura ile ya pili ule mstari wa kwanza mpaka wa nne. Katika kifungu hiki cha maneno utakaposoma tutapata kichwa cha somo kinasema kuujali uokovu. Hebu sema kuujali uokovu. Sema kwa nguvu, kuujali uokovu. Waebrania sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa nne. Aliyepata naomba atusomee hapo taratibu taratibu. Waebrania.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi yaliyosikiwa,
Kwa hiyo inatupasa kuangalia zaidi yaliyosikiwa. Yapi hayo yaliyosikiwa?
tusije tukayakosa.
Tusije tukayakosa yote ambayo umeyasikia kwamba Bwana Yesu amekuja, Bwana Yesu ametuokoa, Bwana Yesu ana nguvu, Bwana Yesu anatupenda, kuna uzima baada ya kutoka duniani. Uwe makini, kuna nguvu za Mungu zinatutoa kwenye mauti zinatuleta kwenye uzima. Angalia sana hayo ambayo umekuwa ukiyasikia, usije ukayakosa.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona? Kujali wokovu mkuu namna hii?
Tusipoujali wokovu mkuu namna hii, hebu sema tutapataje kupona
Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
tusipojali wokovu mkuu namna hii? Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa kifupi, kuujali wokovu ni kuishi maisha matakatifu.
Matakatifu.
Kuna baadhi ya watu hawajali wokovu, yaani hawako tayari kuishi maisha matakatifu. Wanaweza kuwa wanakuja kanisani, wanaweza kuwa wanaimba hata kuhubiri, lakini hawajali kuishi maisha matakatifu. Yesu ni mwenye uwezo wa kufufua. Kweli mambo yako yanaharibika, hata yaharibika kuliko kwenda kwa miungu mingine, acha yaharibika kuliko kwenda kwa waganga, lakini nakuhakikisha kwamba yuko mwenye uwezo wa kufufua, kukutoa kwenye mauti akakwenda kwenye uzima, kukupatia uzima wa milele na milele. Mpigie Bwana Yesu makofi. Zako tunasihi uwepo wako na uwezo wako ukapate kuwa pamoja nasi. Tusaidie Bwana mabwana, tutie nguvu Mungu wetu na Mwokozi wetu, ukatushike kwa mkono wako wa kuume. Kwa wale ambao wanajisikia kuchoka kwa namna moja ama nyingine, Bwana ukawape nguvu. Bwana, kwa uwezo wako ulio mkuu, kwa mamlaka yako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo, ukanyoshe mkono wako wenye baraka, ukatutie nguvu, ukatusaidie, ukatupiganie, ukatuwezeshe kuweza kusimama kama jinsi neno lako linavyosema ya kwamba ajizanie ya kwamba amesimama na angalie asianguke. Kwa jina la Yesu Kristo, tunahitaji kuendelea kuujali wokovu wako. Tunahitaji kila mmoja wetu kuangalia jinsi gani alivyopokea, jinsi gani anavyoishi na jinsi gani inavyompasa kuweza kuendelea mbele. Ukatutie nguvu Bwana, zaidi ya yote katika jina la Yesu Kristo, ukatujaze Roho wako Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa Kristo Yesu, Roho wa Mungu Baba uliyemwezesha mtumishi wako Petro aliyekuwa mwoga, aliyekuwa anakimbia kule na kule, lakini Bwana ulipomjaza nguvu zako, lakini Bwana ulipomgusa kwa uweza wako, ukambadilisha, ukamfanya kuwa kiumbe kipya, ukamtia ujasiri, ukamjaza karama za uweza Roho wako Mtakatifu, akasimama mahali fulani, akatangaza uwepo na uwezo wako, akatangaza mamlaka yako na neema yako. Baba, watu wako wakaokolewa, Baba, watu wako wakakombolewa. Ndiposa tunakuja mbele zako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Omba namna hiyo mbele za Bwana, omba namna hiyo mbele za Bwana. Yuko Bwana wa mabwana ambaye anatawala mbinguni na duniani. Wakati unapomuitia sasa jina lake, na mahali pengine wanaita na wengine wanaomba, na wewe endelea kuomba ukijua ya kwamba yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Mungu mwenye nguvu, kwake hakuna lisilowezekana.
Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sasa katika jina la Yesu, mwambie Bwana ninakutembelea wewe, mwambie Bwana ninasihi uwepo na uweza wako na nguvu zako, ukaniguse kwa mara nyingine tena. Yesu Kristo, katika jina la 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 Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kukombolewa, tunatangaza ushindi, tunatangaza mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mungu mkuu, asante Mungu wa uweza, asante mfalme wa falme. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninazidi kulibariki na kulitukuza jina lako, ninakuinulia sifa na utukufu. Bwana Mungu wa uweza, Mungu unayetawala milele na milele, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaondoa kila aina ya vizuizi vya shetani juu ya kijana huyu, juu ya mtu huyu, natangaza kufunguliwa na kukombolewa na kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu, funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu, funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Kristo Yesu, asante Mungu mkuu, asante Mungu wa uwezo, asante mfalme wa falme, asante Bwana mabwana. Baba, nalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Ni wewe tu Bwana, wewe tu Mungu mkuu, wewe tu Mungu Mwokozi, wewe tu mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Mikataba yote ninavunja, kila agano ninapindua, kila mamlaka, misafara yote ambayo imesimama juu yako ninaangusha kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa. Haya adui, mwana wa laana, ondoka, fungasha virago, huna sehemu tena, huna sehemu tena, huna sehemu tena, huna sehemu tena. Mamlaka ya Kristo ikufunike, ikutunze kwa jina la Yesu. Aliye hai.
Takatifu.
Takatifu, takatifu, takatifu ni wewe. Oh, takatifu, takatifu, takatifu ni wewe.
Siwezi jambo lolote bila wewe. Ninaomba unisaidie ukanitie nguvu kwa haya yote nayoyapitia Bwana, nahitaji msaada utokao kwako. Mwambie Bwana mwenye uwezo, anaweza kutia nguvu, anaweza kukusimamisha, anaweza kukuongoza, anaweza kujaza nguvu kwa ajili ya ushindi. Paza sauti yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunazidi kulibariki na kulitukuza jina lako. Tunakushukuru kwa neno lako ambalo tumelipokea mchana wa leo kwa habari ya kuendelea kuujali wokovu mkuu ulioutoa hapa duniani wa kuokoa ulimwengu wanadamu wote. Bwana, tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii katika jina la Yesu Kristo. Tunapitia katika